Hao wanaokuroga wewe wanapitia wapi? Naam, wanapitia hapa, wanapitia kwenye mashaka yako, wanapitia kwenye hofu yako, wanapitia kwenye wasiwasi wako, wanapitia kwenye yale unayaogopa. Sikia, Biblia inasema hivi, yale anayeyaogopa asiye haki, hayo ndiyo yanampata. Sasa mimi na wewe ni wenye haki, hatupasi kuweka hofu kwa sababu hatukupewa roho ya hofu. Hofu ikiwepo ndani yako, mama yangu, baba yangu, ndugu yangu, mwanangu, hofu ikiwa ndani yako, hofu inageukaga utumwa, itaanza kukutumikisha,
Amina.
itakutia wasiwasi, utatembea bila, yani kama nilivyotangulia kusema wewe, yani utaishi kwa hofu, mashaka, wasiwasi. Tena wakati umefika kwa hawa ambao wanaitumania neno hili nalolisema asubuhi ya leo, sawa?
Amina.
Mimi hapa nakuchokoza tu, sawa?
Amina.
Neno linakuja baadaye kidogo.
Amina.
Mimi hapa ni bulldozer tu linapita linatengeneza njia, sawa? Mimi naandaa tu barabara, sawa?
Amina.
Sitaki tunapokuwa kwenye uwepo wa Mungu tuwe katika hali ya unyonge, mashaka, na kutambulisha ulivyo mbele za Mungu, na kutambulisha unavyotakiwa kuwa kwenye hii dunia, na kutambulisha unavyotakiwa kutembea kwa uhakika kwenye uso wa hii dunia.
Amina. Amina. Amina.
Kwanza ni haki yako uwe na mafanikio unayotaka wewe.
Amina.
Hiyo ni haki yako. Hiyo ni haki yako.
Amina.
Yaani kuwe na waganga, kuwe na wachawi, kuwe na manabii wa uongo, wanatabiri usiku kucha, wanakutabiria wakiwa uchi. Na kwambia hivi, hizo nabii zao za kipepo hazitakupata kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko wao. Yeye ni mkuu kuliko wao.
Amina.
Aliye ndani yako ni mkuu na anao uwezo.
Amina.
Kwa hiyo hautashindwa, hautamezwa na hayo mazingaombwe ambayo ibilisi anakutengenezea.
Amina.
Turudi mstari wa mwanzo. Alafu sasa twende tuombe, tuje tusikie habari njema. Haleluya. Mwanzo ile 3, alipoona wafaa kwa chakula na wakupendeza.
Amina. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula,
Kwanza aliona ule mti wafaa kwa chakula, pili ukaanza kupendeza,
wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika
akaanza kuutamani wakati ulikuwa sio wa kutamanika. Mungu amesema msiule wala msiwe na biashara nao.
kwa maarifa.